Hii ni siku nzuri sana ya baraka, na hii leo tumeamkia kazini, ni leo tarehe 2 mwezi wa 5 2022, na siku ya jana tumeazimisha siku ya wafanyakazi, na kulikuwa na ujumbe wa jana ambao niweza kuwapa wafanyakazi, na kikubwa sana cha msingi sana nimeweza kuwapongeza wafanyakazi kwa kufanya kazi kubwa sana, ambapo natambua kabisa mchango wa wafanyakazi katika sekta binafsi na za umma. Na mimi mwenyewe nilikuwa mfanyakazi, na nilifanya kazi kwa miaka 5 katika sekta binafsi na za umma, na kuanzia mwaka 2012 mpaka 2017 Novemba, ambapo niliamua kuacha kazi 2017 Novemba na kuamua kwenda katika shughuli zangu za kilimo. Lakini kipindi chote cha miaka 5 nilichofanya kazi nilijifunza mambo kadha wa kadha, na ndiyo maana kuingia kwenye kilimo haikuwa ni jambo la siku moja, ni mambo mbalimbali ambayo nimepitia, na kupitia hapa nakupa ushuhudawangu na kusaidia wewe kufanya maamuzi sahihi na pengine kuona kama namna gani unaweza kubadilisha maisha yako na watu wengine kupitia ushuhudawangu. Kuna makosa nilifanya mwenyewe kama mwenyewe, kwa hiyo unaweza kutumia makosa haya usiyafanye kama mimi nilivyofanya, lakini kuna mambo mazuri niliyofanya mimi na ninakwambia yale mambo niliyofanya niwezaje sasa kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo fuatilia mpaka mwisho uangalie ule ujumbe ambao nimekuwa nikitoa kwa watu wengine. Na kama wewe ni mgeni pengine katika channel yetu ya YouTube, mimi naitwa Dr. Mdashiru Nur Ibrahim, daktari mstaafu ambao niliamua kustaafu nikiwa na miaka 36 wakati bado niko na nguvu. Na huu ndio ulikuwa ujumbe wangu kwa wafanyakazi kwa siku ya jana. Niliwasihi wafanyakazi kwamba cha kwanza kabisa wasifanye kazi kwa ajili ya kupata pesa. Siku zote ukifanya kazi kwa ajili ya kupata pesa, utafanya kazi kama roboti, utafanya kazi kama mashine tu, na utakuwa unakosa ile utakuwa unakosa msukumo ndani ya nafsi yako, na hivyo kazi yako utaifanya, utaiona kazi yako inakuwa ngumu. Ukifanya kitu ambacho unakipenda, ukafanya kazi kwa ajili ya kujifunza, utaona sana sana utapata mafanikio. Na nilichogundua kupitia kazi ambazo nimefanya mara kadhaa, hata sasa hivi nipo kwenye kilimo na sasa hivi ninavyozungumza nipo kwenye kilimo. Ukifanya kazi ambayo unaipenda kwa ajili ya kujifunza, hautochoka na hautotanguliza maslahi. Lakini nilichojifunza sana katika kazi zangu kupitia kuajiriwa na kuajiri, nimegundua kwamba watu wengi wanafanya kazi kwa ajili ya maslahi. Ni sawa, maslahi ni muhimu, lakini cha muhimu zaidi ni maarifa, kwa sababu maarifa hayachuji, hayaishi. Na mimi nawasihi wafanyakazi wajiongeze, wapate maarifa. Kitu cha kwanza ukiwa kazini, fikiria kufanya kazi hiyo, lakini fanya kazi kama jasusi. Kufanya kazi kama jasusi maana yake nini? Fanya kazi ukiwa tayari umeajiriwa, kwa mfano katika sekta binafsi au za umma, tumia nafasi ile kujifunza mambo mbalimbali, ili ikiwezekana baada ya muda uweze kutoka hapo na kuanzisha kitu kile kile, huduma ile ile unaotoa. Kama wewe unatoa huduma ya IT, kwa nini usijifunze mwajiri wako anafanya nini katika kupata wateja na namna ya kufanya zile kazi kwa ufanisi, na ukatumia nafasi hiyo kuweza kuanzisha taasisi yako ya kutoa huduma za IT baada ya muda. Hata wakati unaendelea na kazi hiyo unaweza kufungua tena ofisi nyingine. Nimekutana na wanasheria ambao wanafanya kazi katika sekta za umma, lakini pia wana ofisi zao binafsi na wamefanya kazi mzuri sana. Kwa hiyo unaweza kufanya kazi sawa, lakini hakikisha kwamba unatumia kazi hiyo kujifunza ili ufanye kazi ya namna hiyo ama kuboresha kazi hiyo, taasisi hiyo kwa ubora zaidi. Na huo ndio ujumbe wangu wa kwanza ambao nimeweza kutoa kwa siku ya jana. Kufanya kazi pia kuna jambo la msingi sana ambalo nafikiri ndio linifanya hasa, ndio jambo kubwa sana ambalo linifanya niache kazi. Ndio jambo la kwanza kabisa kwamba nilisoma vitabu mbalimbali, lakini pia kujifunza kupitia vitendo, kwa kuangalia kwamba ni kitu gani naweza kufanya na kufanya maamuzi sahihi, kwa sababu ukiwa na taarifa sahihi unaanza kufanya maamuzi sahihi. Kitu ambacho nimegundua siku zote wakati nafanya kazi na kupitia vitabu mbalimbali, niligundua kwamba kwa kufanya kazi, yani mfanyakazi anauza muda. Yani una maana wewe una muda wako, kama una muda wako utaingia kazini labda Ijumaa mpaka Jumatatu mpaka Ijumaa, na utafanya kazi kwa mikataba mingi, utafanya kazi masaa 40 kwa wiki au masaa 8 kwa siku. Ni sasa hapo umeuza muda wako, badala ya kutumia muda huo kufanya mambo yako mengine, umemuuzia mtu muda wako. Kwa hiyo mna negotiate, mnapatana kwamba muda huo atakulipa shilingi ngapi. Mimi mpaka naacha kazi almost nilikuwa nalipwa kama milioni 4 kwa kuuza muda wangu.
Kwa hiyo ukifanya kazi ya kuajiriwa unauza muda wako. Ni jambo jema kwa sababu lazima, hiyo ni biashara, kwa hiyo lazima utazame unauza muda. Lakini uza muda ukiwa na yale mambo ya msingi ambayo nimekuambia ya msingi uyazingatie kichwani kwamba unauza muda lakini ukiwa na malengo. Kuuza muda sio tatizo, sio kitu kibaya, lakini uza muda kwa malengo kwamba nauza muda ili iweje na nitauza muda kwa muda gani? Kwa sababu wanasema muda ni mali. Na nani asiyotaka mali? Kwa hiyo mfanyakazi anauza muda, lakini anayeajiri ananunua muda. Ananunua muda wako. Yule ina maana anakupa pesa ili anunue muda wako. Na ukijiajiri unatumia muda wako. Kwa hiyo kuna mambo matatu ambayo ya msingi sana ambayo nimegundua kupitia ushuhudawangu ni kwamba kuna anayeuza muda, kuna anayenunua muda na kuna anayetumia muda. Lakini mimi nilichogundua, waliofanikiwa wengi wote duniani, matajiri wote duniani ni wale ambao wananunua muda. Wananunua muda. Si ndio? Sasa wewe ni juu yako kuamua kwamba nauza muda, nitauza muda wangu kwa muda gani? Na nitauza muda kwa maslahi gani? Lakini ukiuza muda wakati wote tanguliza ndoto yako mbele. Ndoto yako ni nini? Kwa kuuza muda ule unataka kuuza ile. Ni sawa mtu anauza nyumba au kiwanja. Huwezi kuuza nyumba, ukiuza nyumba au kiwanja kwenda kuweka heshima baa ni juu yako. Lakini ukiuza nyumba au ama gari kwa ajili ya kufanya kitu kingine cha msingi, mimi sio ni tabu. Sasa kwa hiyo anayeuza muda si kwamba ni mtu mbaya, lakini uza muda wako kwa malengo na uzingatie yale masomo ambayo yametangulia. Uuze muda ukiwa unajua unajifunza ili uweze pia siku ya siku unaweza ukanunua muda. Lakini uza muda usitengeneze mianya ya rushwa ya mkato, kwa sababu kwa namna hiyo ukifanya unajipumbaza akili. Lakini uza muda ukitengeneza mtandao, kwamba mwisho wa siku unaweza ukapata mtandao mzuri kupitia kuuza muda kwako, ukapata mtandao mzuri, mwisho wa siku nawe ukajikomboa kupitia watu wale ambao uliwafahamu kwa kufanya kazi, na baadaye ukaweza kujikomboa na kufanya kazi yako mwenyewe au kuboresha taasisi yako ambayo sasa hivi umeajiriwa. Angalia mambo mbalimbali kuhusiana na kazi, na huo ndio ujumbe ambao nimekuwa nikiutoa kwa wafanyakazi siku ya Mei Mosi. Lakini jambo la msingi sana ni usikurupuke, sikusii sana ukurupuke katika kuacha kazi, kwa sababu mimi niliacha kazi mwaka 2017 na kuamua kununua muda. Ina maana naajiri pia na kujiajiri mimi, kwa nimenunua muda na kutumia muda wangu vizuri. Hapa nilipo naweza nikaamua nikalala kutwa nzima. Hapa nilipo naweza nikaamua nikasafiri kwenda kokote. Hapa nilipo naweza kuamua nisitaki kuandika barua yoyote kwa kumuomba mtu yoyote kwamba nataka nisafiri, nataka niende sehemu gani au nataka nifanyeje. Lakini wakati niko nauza muda wangu kipindi hiko, ilibidi kabla sijaondoka, hata kama naenda kwenye labda mzazi wangu anaumwa, ilibidi niandike kwanza barua naomba kwenda kumuona mzazi wangu, kwa sababu nilikuwa nauza muda. Sasa hivi nanunua muda na kutumia muda wangu, lakini si jambo la siku moja, usikurupuke. Kama wewe unafanya kazi, hemu waza, weka mpango kama unataka kwenda njia ambayo nilipita mie, si ndio? Weka mpango ambapo sio kitu cha siku moja. Hem, tengeneza mkakati, kwa sababu lazima uwe na mpaka uje uamue kwenda kununua muda, si jambo jepesi sana, kwa sababu kumbuka utafika mahali ambapo inabidi walipe watu na ni si jambo jepesi hilo. Lakini kama mimi niliweza na pia na wewe unaweza, ni mikakati. Hakikisha kwamba kuanzia leo kama unataka kufanya hivyo labda miaka 5 mbele, kwa sababu mimi nimeweza kutoka kwenye mfumo wa kuajiriwa au kuuza muda mwaka 2017, lakini harakati za kujikomboa kutoka humo zilianza 2014. Kama umeweza kufuatilia ushuhudawangu uliotangulia, utaona kwamba nilianza harakati za kujikomboa mwaka 2014, ambapo mwaka 2017 Novemba niliamua kwenda na kuanza kununua muda na kutumia muda wangu. Si jambo jepesi. Kutumia muda na kununua muda kuna raha zake, kwa sababu kutumia muda wangu mimi naweza kaamua leo kutwa nzima nilale, naweza niamue kwamba nisafiri na sihitaji kumuomba mtu yoyote kwa kumwandikia barua kuomba kusafiri. Kwa hiyo unavyonunua muda au unavyotumia muda wako mwenyewe kuna raha yake, lakini si jambo jepesi kama ambavyo unafikiria. Usiache kazi, sikusii kabisa hata mara moja. Sikusii uache kazi leo leo, hapana. Tengeneza mkakati wako wa miaka 5, miaka 10, miaka 20 mbele, na ili mwisho wa siku ukifanya maamuzi hayo pawe tayari kuna msingi ambao uliutengeneza kabla ya kuacha hiyo kazi, kwa sababu sasa hivi utabidi uuze muda wako kwa sababu hujawa na uwezo wa kwenda kununua muda. Tengeneza uwezo kwanza wa kununua muda, alafu useme bye bye kwa yule ambaye unamuuzia muda. Ni kitu cha mkakati. Otherwise imekuwa siku njema sana na nimekurahisishia Nikurahisishia haya yote kama wewe na kweli unataka kujikomboa na kwenda kuweza kufika hatua ya kununua muda, ni kupitia ushuhudawangu, ni maisha yangu binafsi ambayo nimeweza kuyasema, ni siri zangu binafsi ambazo nimeweza kuzisema. Kupitia ushuhudawangu utaweza kujifunza mambo mbalimbali na hivyo kufungua fikra yako, kuangalia upande wa pili wa shilingi, na wakati mwingine anasema kufikiria nje ya box. Ninatumia ushuhudawangu kukuambia makosa nilofanya mimi, kukuambia yale mambo niliyopatia na makosa nilofanya, ili mwisho wa siku ufanye maamuzi sahihi ukiwa tayari unajua una sehemu ya kuanzia. Kama una kitu cha kuanzia, mimi nilifanya makosa hayo, ilikuwa namshukuru Mungu nilikuwa nimesoma vitabu kadha wa kadha, nimeongea na marafiki sahihi na nimeangalia movie sahihi, na ndio maamuzi yangu yakaja katokea kwamba inabidi nifikirie kuanza kununua muda badala ya kuuza muda. Kama wewe unataka kufanya hivyo, nimerahisisha sana, nimefanya haya mambo yote katika mfumo rahisi sana. Nimeweza kutoa ushuhudawangu bure kabisa. Ili uweze kupata ushuhuda huo ni kwenda kusubscribe kwenye account yangu ya YouTube kwa jina la AJE-FARMS, na uweze kunifuatilia pia kwa Facebook ambapo nimeweza kuandika ushuhudawangu tangu mwaka 2016, na pale utaweza kusoma ushuhuda huu bure kabisa. Na kuomba tu unisupport, hakikisha una subscribe kwenye account yangu ya YouTube na ulike ukurasa wangu wa Facebook kwa jina la Dr. Mubashir Nur Ibrahim, na kwa kufanya hivyo hakika hautojutia. Kila la heri, ni siku njema.